Tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Ninyi mnanielewa? Nataka mnisikize tena kwa makini. Tumesema hivi, vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka, kuanzia mwaka huu tunaweka pesa ingine milioni 200 kila mwaka, kila constituency ya kuinua biashara ya hawa watu wa chini. Na hiyo pesa tutalete mpaka ifike kwa ward, ili wewe mama wa hapa usiendee hiyo pesa Bungoma, usiendee hiyo pesa Kimilili, upate hiyo pesa hapa kwa ward yako. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kamasielo mnanielewa? Tunakubaliana? Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu nimefanya kazi na wafanyabiashara wa chini kwa muda mrefu. Nimekuja hapa Bungoma, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka hata mkasikia ule mtu ya kitendawili anapiga kelele ati huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui milioni 2 alipatia nani, sijui milioni 1 alipatia nani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, waacha kulalamika sijui milioni 2 tumepatia bodaboda. Hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mwananchi wa chini. Nataka mnisikize vizuri. Tunaelewana? Kwani hao wafanyabiashara wa chini hawalipi ushuru? Si wanalipa ushuru? Si kila mtu analipa ushuru? Kama tunaweza kuchukua pesa ya serikali tukaweka kampuni ya Kenya Airways bilioni 100, kampuni moja, tukichukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya watu wote, iko makosa? Hawa watu wawache kiburi na madharau, wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Watu wa Kamasielo tunaelewana? Na mwaka huu tutamalizana na madharau. Si mumesikia hao watu wanasema ati mtu ya bodaboda ni mkora, ati mama mboga ati ni takataka, ati wale wanauza biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Hii watu na hii madharau yao si lazima tuwamalizie mwaka huu. Wawache madharau. Na nimemwambia mtu ya kitendawili, hata kama wewe kwenu ulizaliwa ukivalishwa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini sisi pia ni Wakenya. Wacheni madharau ama namna gani? Hata mimi si mimi ni mtu nimevaa mtumba, si mtu nimelelewa na mtumba, lakini si mimi ni naibu wa rais wa Kenya leo. Hawa watu wawache zao bwana.